Tusomee hapo.
Read for us the same.
Si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Ndugu, sijanii nafsi yangu ya kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Nakaza mwendo nifikilie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu.
Not as though I had already attained, either were already perfect, but I follow after, if that I may apprehend that for which also I am apprehended of Christ Jesus. Brethren, I count not myself to have apprehended, but this one thing I do, forgetting those things which are behind, and reaching forth unto those things which are before. I press toward the mark for the prize of the high calling of God in Christ Jesus.
Mungu akuponye kusita, akujalie kukaza mwendo, mwendo wa kuamini, mwendo wa kuwa na amani na watu wote, mwendo wa upendo wa ndugu.
God to heal your hesitation and enable you to press on, pressing on to believe, pressing on having peace with everybody, pressing on with the brotherhood love.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni Roho Mungu akuumbie.
It's a spirit God to give to you.
Shetani ni muongo, yaweza kuwa amekunyang'anya kuendelea kuamini, umerudi kuwa mtu wa kusita, umeacha pendo la ndugu, una amani nyumbani mwako, unachukia jirani, hata umuwazie amani.
The devil is a liar. Maybe he has denied you to continue believing. You've gone back to hesitation. You've forsaken the brotherhood love. You don't have peace in your home. You hate your neighbor. You don't think peace upon him.
Hata kama una afya lakini umesita, leo una chuki na jirani yako, hata umuwazie mema, basi uko hatarini.
Even if you're healthy, but you have hesitated, today you're hating your neighbor. You don't think good upon him. So you are at risk.
Haleluya!
Hallelujah.